Lakini wamepita pagumu pagumu, hawajafika.
Yeah, wamemtoa Singida, wamemtoa Azam.
Wakamtoa Azam. Azam walimtandika dakika 90.
2-1.
2-1.
Chuma mbili.
Na Azam ndio alitangulia kupata bao.
Tena Azam ndio alianza kupata goli.
Basi leo kuna mechi ya kucheza.
Mechi zinachezwa yani.
Unajua ni timu ambayo kwanza ina nidhamu sana kiwanjani. Wanajua kabisa wanacheza na timu za aina gani au walikuwa wanacheza na timu za aina gani. Singida Black Stars, Azam FC, namna ambavyo JKU walikuwa wanakabiliana nao ni kuwa tu tayari kushindana ndani ya uwanja na kuepuka kufanya mistakes ambazo maybe zingeweza kuwagharimu. Kwa hiyo nikiangalia JKU kwenye mchezo wa leo naona ni timu ambayo kweli bado Young Africans inawezekana ikawa ni mfupa mgumu, lakini haimaanishi kwamba JKU hawezi kushinda hiyo mechi au Young Africans hawezi kushinda hiyo mechi. Lakini Young Africans anapaswa kubadilika kama Jessica alivyosema. Kwenye mchezo uliopita timu kidogo kasi yake ilikuwa chini, vitu vingi vilikuwa vitokei kwa usahihi, nafasi zinapotea. Unajua kuna wakati mwingine inawezekana timu yako inatengeneza sana nafasi, lakini unachotakiwa kufanya ni kutumia hizo nafasi. Usiwe na yale matarajio kwamba katika kila mechi mimi naweza nikatengeneza nafasi 3 mpaka 4. Kuna mechi unaweza kucheza ikawa nafasi moja tu na ukashindwa kuitumia hiyo moja, alafu wapinzani wako wakawa vizuri kwenye matumizi ya nafasi ama utengenezaji wa nafasi na kuzitumia, mwisho wa siku matatizo yakajitokeza. Kwa hiyo naiona mechi ambayo inaweza ikawa na mvuto ndani yake, kwa sababu kitu ambacho leo JKU kitawasaidia zaidi kuleta ushawishi ndani ya uwanja Juma ni kukabiliana na vigogo kutoka bara na kuwaondosha kwenye mashindano.
Ndio.
Lakini vile vile pia Young Africans na wenyewe watakuwa wanaangalia hii mechi na kuona okay guys, hatuna haja ya kuuchukulia kawaida huu mchezo.
Ndio.
Hii tayari ni finali. Finali hata ukicheza na timu iliyotoka championship unapaswa kuheshimu ya finali, kwa sababu kila mtu anajua ni njia gani amepita mpaka kufikia hapo. Inawezekana njia iliyopita JKU ilikuwa ni ngumu zaidi kuliko hata njia iliyopita Young Africans kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna mechi baadaye. Yaani hiyo mechi ni mechi ambayo kila nikiitazama hivi, of course naona ushindani, lakini kitu kingine ambacho nakiona pia ni miaka hivi karibuni Juma, timu kutoka Zanzibar zimeimarika sana. Angalia Mapinduzi Cup msimu ule uliopita, achana na huu msimu ambao ulihusisha timu za taifa. Kipindi kile walikuwa ni Mlandege wale ambako walitoka T Lanso. Mlandege ndio walikuwa mabingwa wale mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni kuna mwendelezo mzuri, msimu sio Mlandege tena, JKU upo finali. Kwa hiyo unaona kuna ushindani pia ambao unaongezeka. Cha msingi ni kuendelea kufocus na kujua kwamba this is football, ni sehemu pia ya wachezaji kutoka visiwani kujitangaza vyema kwenye mashindano, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wametoka visiwani kwa manufaa tu ya mashindano ambayo yanachezwa kule, kama Mapinduzi Cup, sasa hivi ni Muungano Cup. Kwa hiyo tutaona labda wakina Shiani Hamisi wengine, wakina Baka wengine huku bara, kuna wachezaji wakina Idi Alidi Gego au kuna kina Cheda wako Mashujaa, wakina Maabad wapo Coast, hao wachezaji wote. Kuna ule mchezaji alienda Simba sasa hivi kwa Mashujaa anaitwa Bwana Mdogo ule,
Yu.
Musa.
alitokaga za nani?
Musa.
Musa, sasa hivi kwa Mashujaa. Kwa hiyo kuna faida ya mashindano, sio tu klabu kuchukua kikombe, lakini kuna sehemu kwa asilimia kubwa sana wachezaji pia wanashawishi baadhi ya agents kuwanunua na kuwaleta huku bara.
Hii mechi ni ya kuwatoa baadhi yao, si ndio hivyo?
Sio hii tu, mpaka hapa naamini kuna wachezaji watakuwa wameshaonekana.
Haruna tayari yupo kwenye rada.
Mfano kuna winga wao mmoja alikuwa anacheza upande wa kulia, anavaa jezi namba 25 kama sikosei.
Yeah.
Amefanya kazi bora sana kwenye mechi zote mbili. Mechi dhidi ya Singida, Gadiel Michael alikutana na shughuli mpaka alifanyia mabadiliko kwenye ile mechi. Why? Ni kwa sababu bwana mdogo ana maarifa, ana kasi, ana uthubutu, anajua ni vitu gani anapaswa kufanya ndani ya mechi husika na anajua ni vitu gani ambavyo hapaswi kuvifanya kwenye position ambayo yeye anacheza kiwanjani. Kwa hiyo ukipata wachezaji wenye game awareness kubwa kama hao watatu wanne, si rahisi kuendelea kubakia huko. Ni lazima tu kwa namna moja ama nyingine utawakuta wamehamia kwenye vilabu vikubwa zaidi ya JKU. Kwa hiyo kwanza mimi mpaka leo hii nawapongeza JKU kwa kile ambacho wamekifanya. Wamewafunga midomo Azam, wamewafunga midomo Singida Black Stars, tena mpaka kwa Azam tukajenga hoja, tukaanzisha mijadala hapa kwamba Azam imekuwaje tena. Lakini pia nilisema tunapaswa kuwapa credit au JKU kwa sababu angefungwa JKU tungeichukulia tu kwa uzito wa kawaida kwamba bwana Azam ana quality.
Lakini message unaipata Juma, si kila timu yenye quality inashinda mechi au inachukua kikombe. Inawezekana una quality ya kutosha, lakini namna ambavyo mnafanya kazi kiwanjani, upambanaji, namna mnavyojitoa ikawa tofauti na JKU. JKU hawana quality compare na hizo timu zilizotoa, lakini walikuwa na ile hali ya ushirikiano na upambanaji kwa pamoja. Kwa hiyo kuna mechi ya kuitazama baadaye.
Kuna mechi ya kuitazama na unaona nani anaweza kuibuka na kombe hili? Bado Yanga wanakuwa ni favorite eh? Ashraf.
Juma, JKT, IT JKT tena, JKU hana timu ya kuifunga Yanga.
JKU.
Yaani kama Yanga anaamua wachezaji wanakuwa angalau na ule ubora kwa 50% kwenye kila mchezaji, na mwalimu akaamua kwenda kuisimamia mechi na akaonyesha kwamba nalitaka hili kombe kama ambavyo nataka alama tatu nazozipambania kwenye Premier League. Yes, JKU simuona akitoka. Kwa hiyo mimi bado nitaondoka na Yanga kwa mimi kwamba ni favorite team kwenye hiyo mechi. Na naamini leo kuna rotation itafanyika. Hawezi kucheza vile ambavyo walicheza kwenye mchezo uliopita kwa sababu wali underperform wachezaji, walicheza kawaida. Kwa hiyo benchi yote la ufundi, wachezaji waliopo wenyewe watakuwa wagezi. Hawa jamaa wamepita njia ngumu kweli kweli. Wamecheza dhidi ya Black Stars wakawafunga, wakacheza dhidi ya Azam pia wakawafunga. Ingawa quality ya Yanga na Black Stars na Azam inatofautiana, bado Yanga inaendelea kuwa bora. Kwa hiyo naamini leo pia hata JKU wenyewe wanajua okay, tumewafunga hao watu, this time tunaenda kukutana na mfupa mgumu, mfupa ambao unaongoza ligi pale. Lakini kitu kibaya kingine ambacho nimekisikia hapo ni hiyo hamasa ambayo wamepewa leo kwamba kuna pesa. Unaelewa? Walimfunga Black Stars bila hii kusikia kwamba kuna pesa imewekwa, si ndio? Wamemfunga Azam kusikia kwamba kuna hamasa ya pesa imewekwa, si ndio? Wachezaji walikuwa wanaona kwamba okay, ni platform tunatakiwa kupambana kwa ajili ya kupata ushindi. Walikuwa wanaheshimu na zeni wamefika hapo walipo. Kwa hiyo leo nataka kuwapa hiyo pesa. Kwa hiyo moja kwa moja tunarudi pale pale kwamba leo
Na nimepenyezewa hapa kwamba pesa anaweka makao.
unaelewa kwamba wanawekewa pesa, si ndio? Kwa hiyo
Wa Fountain Gate wana uhusiano.
wanavaga jezi za Fountain Gate pia naona.
Wana mahusiano, wana uhusiano fulani wa karibu.
Yes, yeah. Ni mdhamini pia itakuwa, si ndio? Ndio maana kakaa hapa. Kwa hiyo hicho kitu pia nacho kinaweza kikawapa shida Juma.
Mashirikiano.
Sijui ni nani kawashauri, unanielewa kwamba bwana wekeni pesa kwenye finali. Nafikiri mwalimu angeendelea kuwekeza kwenye ufundi, namna ambavyo amezishinda hizi mechi mbili dhidi ya Black Stars, dhidi ya Azam, ingeweza kumsaidia zaidi. Lakini mimi Juma nakwambia tu kweli bwana, kama Yanga leo ataamua kuwa serious, wachezaji wake wa Yanga, kile kikosi ambacho kinapambana kwenye ligi kuu kwa ajili ya kutetea ubingwa, leo kikaanza, yani unaenda kwenye goalkeeping unamkuta Diala, unamkuta Baka, unamkuta Jobu, unamkuta Mwenda, sijui na Boka, wale wachezaji wakawa na ufanisi angalau 70% au 50% kwenye mechi ya leo, JKU anafungwa hiyo mechi na Yanga anachukua ubingwa. Yeah.
Vanzo, unataka kusema kitu? Nani unaona?
Bado mimi favorite anabaki kwa Young Africans kwa quality tu ya timu, wachezaji ambao wapo. Mimi naamini wakisema wafunge booster kama ambavyo JKU watafunga booster, Young Africans ni bingwa, hakuna option nyingine.
Ndio.
Labda tunasema zile miracles za football ndo zitokee hapo, ila kwenye mizani bado anabaki kwa Young Africans ndo bingwa wa mashindano hayo.
Okay. Na Magunga na wewe
Bado Yanga ni favorite kwenye mechi.
kwenye mechi eh?
Yeah, sure.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.